Hii ni Fumo 255, karibu katika michezo. Kama huja subscribe fanya hivyo hivi sasa YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinacho trend hapa uwanja Benjamin William Mkapa na mambo mengine ya michezo. Kubwa ni wiki ya wananchi. Hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa Lupaso hapa hii leo. Young Africans wanasherehekea siku yao baada ya siku mbili zilizopita kushuhudia Simba Sports Club wakifanya hivyo katika tamasha la Simba Day, na sasa ni wiki ya wananchi. Unaweza ukaangalia mazingira yalivyopendeza nje ya uwanja, mapambo mbalimbali GSM na mabango mengine yakionekana kuvutia zaidi na kupendeza kwa kila anayefika uwanjani. Na hivi sasa mashabiki wanazidi kumiminika uwanjani. Unaweza kaona picha mbalimbali hizi ambazo zinaonyesha ni kwa kiasi gani mashabiki wamepokea siku yao, na hii ni timu ya wananchi na wananchi wameitika hapa. Utashuhudia leo mbwembwe za afisa habari wa klabu hii Ali Kamwe Shaban, lakini pia tutashuhudia mbwembwe nyingine kadha wa kadha na wasanii ambao wamepata bahati ya kualikwa katika tamasha hili. Na hapa tunafahamu mpaka hivi sasa tiketi ni kwamba sold out, kwa maana kwamba uwanja umeitika, uwanja umejaa, na hii ni full house itakuwa hii leo katika uwanja huu wa Mkapa. Tushuhudie tamasha la kipekee kwa sababu matamasha yaliyopita tuliweza kuwashuhudia wakina Harmonize wakifanya matukio makubwa makubwa uwanjani. Katika matamasha yaliyopita tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakina Marioo, Nandy wakifanya mambo makubwa uwanjani. Safari hii ni zamu ya wasanii wengine ambao watafanya show yao katika uwanja huu, na naamini bila shaka mwananchi uliokata tiketi basi hautajutia furaha hii ambayo tunakwenda kuishuhudia hii leo, ikiwa ni hitimisho ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Young Africans bila shaka watakuja na makombe yao yale manne mfululizo ambayo wamekuwa wakiyashinda kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii, usisahau kombe la Zanzibar kule walilolishinda lile, lakini pia usisahau lile ni kombe la Muungano, lakini usisahau pia walikwenda pale Rwanda Kigali na kuondoka na ubingwa katika mchezo wa kirafiki. Hivyo basi makombe yote hayo tunayatarajia kuyashuhudia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mengine kadha wa kadha yakiendelea hapa. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi, ambapo tunafahamu kwamba Young Africans leo wana jambo lao. Kama uko nyumbani basi fuatilia mitandao ya kijamii ya Fumo 255, ambapo hapa utaweza kupata kila kinachotrendi huko, utaweza kukishuhudia hapa katika picha HD kabisa, lakini na video kadha wa kadha ambazo zitakuwa zinawekwa hapa na unaweza ukashuhudia matukio hayo ambayo yapo yanayoendelea katika uwanja huu wa Mkapa. Basi nisikuende mbali zaidi, nikwambie tu kwamba subscribe YouTube channel yetu usipitwe na hivi vitu vinavyoendelea hapa na mambo mengine ambayo yanahitimisha tamasha hili. Kumbuka tarehe 16 Young Africans atakuwa mwenyeji katika uwanja wa Mkapa akimwalika Simba Sports Club katika mchezo huu ambao utakuwa ni wa ngao ya jamii, kwa maana kufungua sasa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mapumziko ya muda mrefu. Hatimaye sasa ligi itakuwa inafunguliwa na Coastal Union pale Tanga watakuwa na mchezo wao, lakini KMC tutashuhudia hapa nao uwanja wa KMC pale, wenyeji KMC Mwenge wakiwa na mechi yao. Hizi mechi mbili zitakuwa ni mechi za ufunguzi, na hivyo Tunatarajia itakuwa ligi ya kipekee kwelikweli, ligi yenye mvuto kwelikweli. Basi mimi nisikukatishe uondo wa kuendelea kufuatilia hivi ambavyo vinaendelea hapa Taifa. Usisahau tu kusubscribe, hilo ndilo ninalokumbusha, ili kila kitakachopostiwa uweze kupata notification, ujue kwamba kuna kitu huko kinaendelea.